Tutavuna, unategemeaje? Sijui mnanielewa? Imagine kitu kama bandari. Bandari zetu wamejenga Wajerumani kabla ya vita ya pili ya dunia. Tuna watu milioni 64. Nyerere aliendesha bandari hizi miaka 25, akaja Mwinyi akaendesha miaka 10, akaja Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Mama akaja mwaka wa pili tu akagawa. Jamani, bandari ya Tanzania inaingiza bidhaa za Tanzania. Bandari ya Dar es Salaam inaingiza bidhaa za Malawi, bidhaa za Zambia, Congo, DRC, Rwanda, Burundi, Uganda, zinapita pale. Ni fedha za ajabu. Unachukua mtaji wote ule unampa Mwarabu wa Dubai, nchi yenye watu milioni 1. Kama vile Watanzania milioni 64 tunashindwa kuendesha bandari. Kama tunashindwa kuendesha bandari, tunaweza kuendesha nini? Unaigawa tena kwa mikataba ambayo haina kikomo milele. Bado unakuta jitu limekaa Mwanga, limevaa yebo yebo, mimi CCM damu damu. Unajua CCM wewe? Mimi naomba mniruhusu niende Mbowe na mkutano Lang'ata na mkutano Mabogini Moshi. Lakini niwaambie kitu kimoja. Ndugu zangu, kazi hii iko mikononi mwetu wote. Iko mikononi mwetu wote. Wala msikae mkutanoni mnamsikiliza Mbowe na Lema na kina Henry hapa. Hii kazi lazima tufike mahali tukubaliane kwamba tufanye wote kutafuta mabadiliko na kesho yetu iliyo bora. Ilikuwa Tanga. Malori yanakwenda Kenya. Nilikuwa na manga kule. Malori yanakwenda Kenya. Kila lori inayokwenda Kenya imebeba matunda, maparachichi, maembe, machungwa, ndizi, viazi, vitunguu, mchele, mahindi, maharage. Lakini wakati huo huo kuna malori yanatoka Kenya yanaingia Tanzania. Yote yamebeba bidhaa za viwandani. Sisi tuna export raw material, malighafi. Maana yake ni nini? Kwamba tunapeleka matunda Kenya, Wakenya wanajenga viwanda, vile viwanda vinachakata raw material, malighafi ya Tanzania, vinaajiri watoto wa Kenya. Sijui mnanielewa? Wanakamua machungwa na wanapaki machungwa ama nini mananasi, ile juisi wanarudishia Tanzania. Mnawauzia matunda shilingi 1000, wanarudishia juisi yake kwa shilingi 6,000. Hiyo akili matope. Serikali yetu haiwezi kabuni mikakati ya kutumia rasilimali za nchi yetu kujenga viwanda, kuwezesha private sector kujenga viwanda kwa ajili watoto wao. Soko la ajira kila mwaka tunaingiza watoto milioni 1.500,000 leo hawana kazi. Zamani baba, ukiona mtoto anaenda chuo kikuu unasema asante Mungu. Leo toto linakwenda chuo kikuu, linamaliza chuo kikuu, linarudi nyumbani kwako, linaemea hapo, halijui pa kuanzia, hata kuoa anaogopa. Uongo kweli? Wakenya wanachukua mahindi yetu, wanakwenda kujenga viwanda vinawapa ajira vijana wao wa Kenya, wanaturudishia mahindi yao kwa bei mara 5 yake. Wanabadilisha tu majina. Kwanza napigwa made in Kenya, alafu anakuambia super kitambi. Pata sembe super kitambi. Watanzania mnanunua mahindi ya Kenya bwana, super kitambi. Kila mtu anataka kitambi. Sasa naomba niruhusuni ndugu zangu wa Mwanga niondoke. Naomba tufanye kitu kimoja. Tutarudi. Ngoja tukubaliane. Ili kuleta mabadiliko kwenye nchi lazima tuanzishe movement.
Bado.
Nasema ili tujenge mabadiliko katika nchi tuanzishe.
Ujao nitakuja, ila nikija mwezi ujao nikute uwanja huu tumejaa, tuko tayari.